Nimepoteza nyumba kubwa sana hapo ya maana, nilikuwa nimekisha ijenga, unaona, mpaka sasa sina namna. Kwa tunaomba msaada serikali tusaidie.
Mimi hapa kwa kweli nilikuwa nimekaa kwa ajili ya kilimo. Unaona? Hapa tumekaa kwa sababu sio mashamba yetu. Tumekaa ni mashamba ya watu wanatuazima, tunakaa bure ili tutafute maendeleo yetu. Ila nimehamia hapa, nilianza kukaa kule, maji yalivyonifukuza nikaja hapa.
Tunapata shida, maji yanatoka mbali, tunaenda kuyatafuta mbali. Walisema wachimbe visima, hawakuchimba. Kwa hiyo sisi maji tunaenda tunatafuta mbali.
Mfano kama hivi tulivyo, ina maana hapa maradhi muda wote yanaweza kalipuka. Hatuna usafiri. Hivi hapa hata kina mama, ina maana hata kina mama uzazi ukamshika usiku ni balaa, ni kumweka kwenye machela begani.
Tunaamini kwa hali au trendi ya ziwa ilivyo, hata msimu unaokuja bado maeneo yale yatakuwa yamefurikwa tu na maji. Kwa hiyo tunaona ufumbuzi wa kudumu ni kujenga eneo jingine shule ya msingi. Sasa sambamba na shule ya msingi, pia zahanati imekumbwa na tatizo hilo hilo. Tulikuwa na ujenzi wa zahanati ambayo tulikuwa tumefikia hatua za umaliziaji, lakini eneo hilo la zahanati nalo limefurikwa na maji. Kwa hiyo kama tulivyofanya kwenye swala la shule ya msingi, tumezungumza na uongozi wa mtaa watafute eneo ambalo liko nchi kavu, na wakishalipata basi watoe taarifa kwa mkurugenzi, kwa maana ya hapa manispaa, ili tuweze kuanza ujenzi wa zahanati, kwa sababu zahanati iliyokuwa imeanza kujengwa na ilikuwa hatua za umaliziaji nayo pia imefurikwa na maji.